Na mtazamaji, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ameonya kuhusu madhara makubwa ambayo yatampata Raila Odinga na upinzani kwa jumla iwapo utaendelea na mipango ya maandamano siku za wiki ijayo. Hii ni baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kutangaza kuwa mambo yatakuwa tofauti wiki ijayo na mademo hayo hawatakuwa wa siku moja tena. Alitangaza kuwa Azimio la Umoja badala yake inapanga kuanza maonyesho ya nyuma kwa siku 3 kwa wiki kuanzia wiki ijayo, ambayo ametangaza itafanyika ikiwa serikali itapenda tu au la. Lakini Kindiki amesema wataufuata uongozi wa upinzani unaoongozwa na Raila na kuwafanyia jambo ambalo watajutia kwa muda mrefu sana. Nikinukuu, alisema jaribu biashara ya monkey business mnamo Jumatano, Alhamisi au Ijumaa, utaishi kujuta maisha yako yote kwa muda mrefu sana. Waziri huyo mwenye nguvu alinukuliwa na gazeti la The Star kama unavyotazama kwenye skrini yako. Nikinukuu, alisema Interior CS Kithure Kindiki has once again issued a stern warning to the opposition over its plan to demonstrate for 3 days. Speaking in Sondu on Saturday, Kindiki highlighted that he knows many people who are doubting his statements over the demos, but the CS means what he says. Try monkey business on Wednesday, Thursday or Friday. You will live to regret, you will live to regret, you will live to regret it for a very long time. Aliweza kumalizia Kithure Kindiki. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na vitisho au ripoti ya Kithure Kindiki ambayo ameweza kumtumia kiongozi wa Azimio Raila Odinga siku ya leo? Na kuachia uwanja huu wa comment section uweze kushiriki maoni yako nami.